Wana Simba, oh, wana Simba, oh, wana Simba. Tunaondoka nayo hiyo blaza mpaka Jumapili. Hatujamaliza, lete Mgunda. Safi sana blaza.
Nimependa sana hiyo mlete Mgunda.
Sana sana sana.
Umezungumzia mimi ni Mtanzania. Jana tumetazama mpira, tunajua hapa nyumbani timu ambazo pinzani ni Simba, Yanga kwa ukubwa sana hiyo. Tumeona juzi wao wamepoteza kwa upande wao. Jana walikuwa na kitu gani kupitia mchezo wa jana cha kujifunza?
Kwanza unapoizungumza Tanzania kuna timu kubwa na timu ndogo. Sasa zilizocheza zile juzi ni kwa timu ndogo na iliyocheza jana ndo timu kubwa, kwa sababu imeonyesha ni jinsi gani Tanzania watu wanahitaji kitu gani. Amekwenda mtu kule nyumbani kwao Angola, kala mtu mitungi mitatu na usiku ule watu wamegeuka, ili ujue kabisa kama hii ni timu kubwa. Wamerudi hapo anakuja kufanya maandalizi ya Jumapili ijayo. Kwa hiyo kwanza nikutoe huo hofu ya kusema bwana kuna timu kubwa Tanzania. Timu kubwa Tanzania ni Simba, hizo nyingine ni ndogo. Na hao wote waliocheza juzi inatakiwa wajifunze kutoka Simba, lakini kwa sababu wabishi sisi tunawaacha. Lakini Tanzania timu kubwa ni Simba na kile anachokifanya ni kikubwa. Kwa sababu tumekuwa pipa hapa, tumekwenda Angola, tumemaliza mechi, tumerudi Tanzania. Vijana sasa hivi wanakwenda kupumzika, kesho tunaingia kambini kujiandaa na mechi ya Jumapili.
Okay.
Yep.
Approaching ya Mgunda kwako, performance unaionaje?
Mgunda ni kocha mkuu wa muda ambayo Simba wamesema hivyo. Sasa yote kwa yote klabu ndio yenye maamuzi ya kufanya jambo lolote ambalo sisi tuko nyuma yao, kwa sababu tulipokwenda kufanya uchaguzi tuliwakabidhi dhana ya kusema bana nyinyi katuongozeni. Kwa hiyo klabu inachokisema sisi tuko nacho, kwa sababu ndio maana ya klabu na ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo sisi viongozi wetu wakisema bwana is okay, Mgunda anafaa, na sisi tunakwenda huko huko Mgunda anafaa. Wakisema Mgunda aendelee kuwa msaidizi, na sisi tutasema Mgunda we msaidizi. Lakini yote kwa yote Simba inahitaji hapa ilipo itoke iende sehemu nyingine, na kweli inatoka inaenda sehemu nyingine, sababu ukipigwa mtu goli tatu kwa Mkapa tarehe 16 jambo ni dogo tu, kuja kula mitungi mitatu mingine waondoke zao. Na ndio maana ya Simba, unaambiwa Simba timu kubwa, wanakula mwingine goli tatu wanaondoka zao, na hatujamaliza sisi, hatujamaliza. Maana ile hatujamaliza lete mzungu ishakufa. Sasa hivi hatujamaliza lete Mgunda. Hatujamaliza lete Mgunda. Hatujamaliza lete Mgunda. Hatujamaliza lete Mgunda. Ndio hili sasa hivi. Tunaondoka nayo hiyo. Hiyo lete mzungu tumeiweka pembeni. Sasa hivi hatujamaliza lete Mgunda. Tunaondoka nayo hiyo blaza. Yaani ukitoka hapa waambie Simba hajamaliza lete Mgunda. Ndio tunaondoka nayo sasa hivi. Yep.
Sasa hivi timu imekuwa sio tu kwa Mkapa kwamba hutoki mpaka nyumbani hutoki. Unadhani itakuwa na mwendelezo hapo wa kuendelea kwamba kila ugenini mnaenda mnamuua mtu?
Kwanza blaza, Simba sasa hivi ni timu kubwa. Sawa, na ukubwa wake sasa hivi si hatuwezi kuonewa Afrika. Hautakuja kuonewa Afrika sisi sasa hivi. Maana yani maana ya majiant, sababu tushapita kwenye vipigo vipigo huko. Sasa hivi na sisi tunapita huko huko wanakopita kina Ahly huko. Sisi tunaondoka nao yani. Ndio maana timu kubwa. Hatuonewi sasa hivi sisi Afrika. Blaza, ukumbuke kama tumefungwa goli 5 sisi. Tukafungwa tena goli 5. Sawa, haitokei tena ile. Wanakopita wao na sisi tunapita. Blaza, Mazembe walikuja na ndege yao hapa na sisi ndio tulivyofanya mwaka huu. Na sisi tumechukua ndege yetu tumeenda nayo Angola. Ndio maana timu kubwa. Umeelewa?
Naelewa? Kuelewa?
Umenielewa? Ndio timu kubwa hiyo. Kwa hiyo brother, wewe kwanza usiwe na hofu. Sisi hapa tulipo tunaondoka na tunaondoka naye ni mzawa. Na huyu mzawa unajua amekuja hapa, watu wanajua Mgunda kuna vitu vingi amekuja kuvifanya. No, Mgunda amekuja kuitengeneza Simba iwe hii, Simba iwe moja. Na amewaambia nini wachezaji wa Simba? Waitumikie klabu ya Simba ivuje jasho jezi ya Simba. Sawa? Ndio kilichokuja kubadilisha Simba nani Mgunda. Yaani hii waitumikie kwa sababu ule mshahara kwa sababu ya hii jezi. Waitumikie ile klabu, na ndio maana unaona sasa hivi timu imetulia, watu wanacheza kitimu, wanajua kama kuna mapungufu, wanajua bwana mimi na cover hapa, mimi nasogea hapa. Timu inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo ndugu yangu, ukubwa wa timu ndio huu sasa hivi tunaondoka nao. Kwa hiyo kwanza nikutoe shaka, Jumapili wewe uje. Na utakuwepo eh?
Takuwepo.
Na speaker zipo. Tutakwenda kufanya promo na speaker. Si kama Ulaya. Ulaya si umeona juzi wanapiga kelele, oh, hatutaka na maspika. Ulaya akawaambia bayani bwana sisi speaker tunazo. Na sisi Ahmed Ally amesema kitua hapa speaker zipo, na sisi tunamuunga mkono yule Asilimia 800.
Kana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.